Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Kwa sababu timu yetu ya taifa ya Tanzania, the Taifa Stars, wameshiriki kwenye mashindano ya CHAN na kupata fursa ya kufika mpaka hatua ya robo finali. Then tukaondolewa na one of the prominent countries in football duniani, Morocco. Ni hatua kubwa sana tumepiga. Kwa hiyo kitendo cha Suleiman Mwalimu kurudi Tanzania kuja kucheza Simba Sports, siwezi kusema kwamba tumepata hasara, kwa sababu anarudi kwenye ligi yenye ushindani, ligi ya pili, ligi ya nne barani Afrika kwa ushindani, lakini anakuja kucheza kwenye klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Maana yake ni kwamba bado yuko sehemu sahihi, lakini kuwa kwenye ligi nzuri au kwenye ligi bora ili hali haupati nafasi kwenye timu inayoanza kikosi cha kwanza, hakuna namna unaweza kuwa na impact kwenye timu yako ya taifa. Kwa hiyo anaweza akaendelea kuwepo kwenye klabu yake ya Wydad Casablanca na asiwe ni regular starter kwenye kikosi cha timu ya taifa, I mean asiwe ni regular starter kwenye kikosi cha timu ya Wydad Casablanca, hawezi kuleta ile positive impact kwenye timu ya taifa. Lakini akienda Simba then akajitoa, akipata nafasi mbele ya Dese Mukwala, akapata nafasi mbele ya Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba atakuwa ameprove ni mchezaji mzuri, na always akiwa ni namba 9 ambaye anapata nafasi ya kikosi cha kwanza mara nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ile safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, maana yake ni kwamba hata timu ya taifa atakuwa ni mchezaji ambaye anategemewa, ni mchezaji ambaye itakuwa ni asset kwenye timu ya taifa na atakuwa na uwezo wa kuisaidia. So kwangu mimi sio tu kucheza Morocco au kucheza Tanzania, jitihada za mchezaji ndizo zinazoweza zikamfanya mchezaji akawa ni mkubwa na akawa na msaada kwa timu yetu ya taifa. Ujio wa Suleiman Mwalimu ni bahati mbaya tu kwake kwa sababu hajapata training ya pre-season na mwalimu Fadlu Davids, lakini ujio wake na ujio wa Sowah it's just the same. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye ameshafanya kazi na Fadlu Davids. Mtu pekee yake ambaye atakuwa na advantage ni Dese Mukwala ambaye tayari ameshafanya kazi na Fadlu Davids. Lakini kwa Suleiman Mwalimu lazima ajipambanue, na ukizingatia ameshakosa pre-season, mwalimu hajamuona vizuri. Kwa hiyo atahitaji kupambana sana kuweza kumshawishi mwalimu ampangue kwanza Dese Mukwala, baadaye ampangue Jonathan Sowah ili yeye apate nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. We all know ubora wa Jonathan Sowah. We all know ubora wa Dese Mukwala. Sasa itategemeana na kile ambacho yeye amekipata kutoka kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Sasa anakuja Tanzania kuja kuprove. Kitu kizuri ni kwamba aliondoka Tanzania akitokea Fountain Gate. Alikuwa ni mchezaji wa Singida Big Stars, lakini aliondoka akiwa ni mchezaji wa Fountain Gate kwa maana alikuwa anachezea mkopo pale. Sasa anarudi Tanzania, anakuja kuprove kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kitu ambacho ninaamini angekuwa yuko kikosi cha Simba wakati ule, kama angeondoka kwenye kikosi cha Simba then anaenda kwenye kikosi cha Wydad Casablanca then akawa na maisha magumu, angerudi watu angesema amefail. Lakini kwa sababu alikuwa Fountain Gate, ameenda Raja, anakuja Simba, maana yake ni nini? Ni maana yake bado yuko kwenye rotation ya mpira, hajarudi pale alipotoka, ameenda kwenye nafasi nyingine, si Fountain Gate. Ni Simba ambayo ni Champions League material, ni Simba ambayo kwenye ranks wako juu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Suleiman Mwalimu bado ana nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri na kuprevail kwenye soka la Afrika. Itahitaji tu ni namna gani yeye anaweza akajipanga vizuri, akazichanga karata zake vizuri, then boom, anaenda kwenye nafasi yake kama ataweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza baada ya kumshawishi mwalimu Fadlu Davids.
Liwa na wachezaji.
Wachezaji wanaokuja wana hadhi ya Simba. Ni wachezaji wachache sana ambao wamekuja unaweza kusema huyu hana hadhi ya kuchezea Simba. Kwanza unaweza usimpate kwenye wachezaji waliokuja.
Unaweza ukamsema Semfuko ni ametokea Coastal Union. We all know Coastal Union inapotokea anacheza na Simba huwa anatoa competition ya aina gani. Lakini pia kuna mchezaji kama Mlingo. Mligo naye ni mchezaji ambaye ametokea Namungo. Huyu unaweza kusema sio mchezaji ambaye wana Simba wengi wanajua atakuja kuofa kitu kile ambacho wengi wana expect. Sasa ukiangalia profile za hawa wachezaji wawili, ndio wachezaji peke yao waliosajiliwa kwenye dirisha hili wenye profile za chini. The rest ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Suleiman Mwalimu ambaye tunamzungumzia hii leo ni mchezaji ambaye amecheza the first edition of New Style ya Club World Cup. Amecheza dhidi ya Juventus, amecheza dhidi ya Manchester City if I'm not mistaken. Sasa unaweza ukaona ni mchezaji wa aina gani, tayari ana experience na exposure kwa sababu tayari ameshacheza mashindano makubwa pengine kuliko yote kwenye ngazi za klabu duniani. Sasa ni mchezaji ambaye ana ile hali ya kujiamini kulingana na timu ya kwanza aliyokuwa anatokea kwa maana Wydad Casablanca, lakini timu ambazo tayari ameshakutana nazo, on top of that aina ya mashindano ambayo ameshashiriki. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja akiwa na beji ya proud mabegani kwamba mimi tayari kuna kitu nimeshaweka pale, na ni mchezaji ambaye atakuwa na kitu cha kusimulia kambini, yani ile experience aliyoipata kwenye yale mashindano atakuwa anaweza kushare na wachezaji wenzake kambini, then anakuwa na ile bragging right. Kwa hiyo huyu mchezaji Suleiman Mwalimu sio mchezaji mdogo ambaye unaweza kusema kwamba yeye ndio anaenda kuitegemea Simba au yeye ameipata Simba. Simba amempata Suleiman Mwalimu, itabaki tu ni jitihada zake yeye mwenyewe ambazo zinaweza zikampush na kumfanya awe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.